Mke mkubwa, vipi? Mbona nyumba imetulia, upo peke yako au? Mume wetu amesharudi? Una mchezo hatari we mwanamke. Yaani mchezo unaocheza hata siuelewi.
Kwa nini mke mkubwa? Mwambie mume wako ukweli. Sasa unajificha ficha hivi, akija kugundua itakuwaje? Mke mkubwa bwana, umeshaanza mahubiri yako. Mi nimechoka, ngoja kwanza nikabadilishe hizi nguo. Kwa hiyo Baraka, unajikuta nani labda? Eti tunakushobokea. Kwa uzuri gani ulionao? Wewe si ndio uliniletea shobo zako mwenyewe au? Au unajifanya umejisaulisha? Umesahau sio? Kwenda huko bwana. Huna hata cha maana. Nikajua hata una kitu cha maana. Mpuuzi mmoja wewe. Naona kuna ugeni. Ugeni huu hapo. Mwanahamisi kaja kutusalimia. Ah, nilikuwa napita bwana. Nikaona itakuwa sio vizuri bila kupita kuwasalimia. Mnaendeleaje? Asa wezai, sikukuaga kabisa. Mi nipo mwenzangu, bado napambana. Pole na matatizo. Yaani kwa kweli nilisikitika sana. Lakini Mwanahamisi, sasa hata kama ni kuchepuka jamani, kwani sasa ulikuwa unasimama na mwanaume barabarani vile namna ile? Ni kweli kabisa. Kwa nini sasa ulikuwa unajiachia namna ile? Ah, yaani hata sijui nisemeje. Mi hata sijui nisemeje, ila mi sijachepuka bwana. Yule kaka alikuwa tu ni rafiki yangu na tulikuwa tujaonana muda mrefu, kwa hiyo akaniona tukakumbatiana, ila Irene aliniona. Naona akaenda akamwambia huyo mzee Musa, ndo kilichotokea. Si useme ukweli, huo ndo ukweli. Kwa hiyo Mwanahamisi, unataka kusema kwamba unasingiziwa? Nakumbuka mara kadhaa ulikuwa ulali humu ndani. Kipindi kile mzee Musa ameoa mke wa tano, ulikuwa ulali kabisa humu ndani. Alafu nishasikia tetesi una bwana. Mimi si ndo Mwanahamisi, na huo ndo ukweli. Mimi nilikuwa silali humu ndani kwa sababu tu nilikuwa nimechukizwa, nilikuwa nalala kwa marafiki zangu, lakini mimi nilikuwa sina bwana yoyote, na wala nilikuwa sina mwanaume, na wala sina mwanaume mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa una mpango gani na ndo umeshaachwa? Nasubiri mume wangu atulie, atanisamehe tu na nitarudi tu humu ndani. Hivi Mwanahamisi, hujaachaga tu kiburi wewe? Unajua kabisa huna mahali pa kwenda na wewe ndo king'ang'a, lakini unafanya mambo ya kipuuzi. Ona sasa ukae ukatulia. Sasa kama kweli ulikuwa una kiburi, umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuambia kweni makini sana na Irene. Anataka atutoe wote, abaki peke yake. Kwa hiyo ameanza na mimi, na nyinyi wengine mnaofuata kweni makini. Sawa, tumekuelewa. Hamna hata kitu mlichobakiza kweli huko jikoni jamani, maana nina njaa sana yani. Nenda jikoni kaangalie kuna chakula. Shh, mke mkubwa, cheka taratibu mwenzangu. We watu wana njaa jamani, acheni tutubaki hapa kwa mzee Musa. Viburi vingine, ona alivyokonda. Siku mbili tu mtu amekonda namna hiyo jamani. Sijui uko kwao hali kufika na kufika tu anataka aende jikoni eti akatafute chakula. Ah. Mimi namuonea huruma ujue. Namuonea huruma sana, natamani hata arudi. Atakufa huyu.
Ndio maana maskini alikuwa hataki kabisa kuondoka hapa ndani. Mkiambiwa mtulie kwenye ndoa, mnafanya masiara. Hasa wewe Zai, siku mume wako akijua kwamba unafanya kazi, atakutimua nakwambia. Shauri yako. We, mimi hata akinitimua ni sawa tu, nimeshachoka. Na sasa hivi nimeamua kuchagua kazi na sio mwanaume. Umenisikia mke mkubwa? Mbona mara ya kwanza alinitimua, lakini akanifuata mwenyewe. Tena anaweza kumtafuta dada yangu yule. Au umesahau tulivyoondoka wote? Ni sawa. Wewe unafanya nini hapa? Muone kwanza unavyokula kama unafukuzwa. Nini? Hebu niache bwana. Mimi na njaa eti. Una njaa? Kwani hapa ni kwenu? Wewe si ulifukuzwa wewe? Kwa hiyo unakuja kula hapa wewe kama nani? Kwani kwenu hamna chakula au? He? We vipi? Ndo mjue sasa uchangudoa kwenye ndoa mpaka unafumaniwa. Una haya tena? Fatma, tafadhali naomba uniache. Kwani ni uongo? Eh? Kwani ni uongo? Si kweli una mwanaume? Na ningesema mimi ningeonekana muongo. Bora tulivyoonekana. Tena ufanye uondoke au nimpigie sasa hivi mume wangu simu. Nimpigie simu na kuuliza. Fatuma, punguza basi kelele. Kuna nini hapa wewe? Mbona unapiga makelele kama umeona mzuka? Nyie ndo mmemruhusu huyu aje ale huku? Eh? Ndiyo, kwani kuna shida gani? Kwa nini aje ale huku? Kwani ana kwao au? Si alishafukuzwa hapa? Wewe kama nani? Au umejisahau wewe? Au unafikiri tumekusahau? Tena wewe ndo ulifumaniwa kabisa na mwanaume na bado unaishi hapa ndani. Lakini Mwanahamisi kafukuzwa. Sasa kwa taarifa yako, mwache ale na Mwanahamisi atarudi hapa ndani. Mwanahamisi, endelea kula mwaya.
Huyu mbona kama namjua?